Ijumaa tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga afunguka sare na ya Namungo FC. Kocha asema tatizo ni umaliziaji, unataka mimi niingie ndani kufunga? Serikali yatoa kauli mashabiki Sokoine. Na habari nyingine nasema DC Kinondoni ajifariji. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Waziri Mwakyembe awaonya Mbeya City. Simba Sports Club waanza majivuno ya ubingwa. Manara asema ni mwendo wa back to back. UVCCM yazindua Magufuli jogging. Na habari nyingine nasema Aston Villa ya Samatta yatoa sare 1-1 na Newcastle. Kocha wa Yanga hawatwishe zigo wachezaji wake. Monalove afunguka kuhusu sebene la Yesu. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa hesabu zote kwa Tanzania Prisons. Mashabiki waandaa sherehe za ubingwa. Mngereza ashangaza Vanessa Mdee kuacha muziki. Na habari nyingine nasema sare ya Yanga yakoleza vita nafasi ya pili, kocha afunguka. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Simba waitwa Mbeya. Lamin Majanga tena. Na habari nyingine nasema baba wa Beyonce awashauri wanaume. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Lamin amfuata Morrison. Kocha Namungo wasema Moringa alituvuruga. Biashara United yatuma salamu Yanga Azam. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapata pigo lingine. Beki wake Kisiki afungiwa mechi tatu, huku kocha Mbelgiji akilalamika washambuliaji kumwangusha. Ushindani bara wa Korea mikiani. Habari nyingine nasema Zidane ampigia chapuo Ramos. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam zaibeba Simba. Mashabiki Mbeya City Yanga Simba wapigwa marufuku. Masta Yanga wamkataa Morrison. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba yaanza kusherehekea ubingwa. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kazi imeisha, Morrison aletewa mjanja wake Yanga. Ismail ataja wengine wanne. VPL Jumapili Prisons versus Simba saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Yanga ya muita Moringa Chemba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lamin apigwa mvua mpya. Premier League Liverpool versus Aston Villa. Haya. Rashford mikononi mwa Jay-Z. Na ukurasa wa mwisho gazeti na pambo na habari kubwa nasema wapewe Salah asema ni muda wao. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7. Juve, Inter na Barcelona vitani kwa Aubameyang. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Moringa akataa fedha za Yanga, atoa kauli ya kutisha. Na ile top 3 ya ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club pointi 78 nafasi ya kwanza, Azam pointi 58 nafasi ya pili, na Yanga pointi 57 nafasi ya tatu katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Boko atoa ahadi nzito Simba. Na habari nyingine nasema Simba kumenoga, Sven awapa Simba masharti ya ubingwa. Combination ndem la flaga ya tiki Simba. Mabosi Yanga wamfungia vioo Morrison. Afunguka sababu za kukataa kupanda ndege. Basi ni gazeti Championi likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.